Marko sura ile ya 16 mstari wa 15, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Amina. Nahitaji tuone hapo kwamba kuna faida kubwa sana na baraka nyingi kwa kumtumikia Bwana Yesu. Kwa hiyo weka maisha yako kwenye utumishi, kumtumikia Yesu, ili uepushwe na sumu, mitego, mauti, lakini pia upokee nguvu ambazo anasema utaweka mikono juu ya wagonjwa na watapona, na hivyo utakuwa uko salama, utaepushiwa madhara mabaya ambayo yamekusudiwa yasikupate. Anasema katika mstari wa 18, watashika nyoka hata wakinywa kitu cha kufisha. Manake nyoka, nguvu za shetani, na maadui watakaoweka mitego ya kuangamiza. Hakuna kuangamia, kwa sababu Bwana Mungu atakuwa upande wetu. Kaa upande wa ufalme wa Mungu na Mungu atakutetea. Sikiliza, Mungu hujishughulisha sana na mambo yetu. Anapojishughulisha na mambo yetu, nasi tujishughulishe na mambo ya kwake, basi tutakuwa salama. Kwa hiyo salama yetu kubwa ni kukaa kwenye utumishi, kumtumikia Bwana Yesu. Tulindwe, tuepushwe na madhara na uharibifu wa dunia hii, na kila mitego na mashambulio ya adui hayatafanikiwa. Bwana akujaze neema. Roho Mtakatifu, asante, mvike uwezo akutumikie huyu mtu, afuate njia ya Bwana, atembee katika mapenzi ya Bwana, akilitumikia kusudi la Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Roho wa neema akujaze, akuwezeshe sasa na hata milele na milele, katika jina la Yesu. Asante Mwokozi kwa upendo wako na kwa uweza wako, katika damu ya Yesu Kristo, amina.